Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
FABIDIGO TV.
Yes, karibuni sana, karibuni sana katika FABIDIGO TV na studio za FABIDIGO TV. Tumekusanya takwimu nzuri ambazo zimeonyeshwa katika siku ya wananchi, siku ya jana. Leo ni asubuhi ya Jumapili ambapo Yanga Football Club iliwalika Kaizer Chiefs Football Club kutoka Kaizer Chiefs katika siku yao jana, ambayo ni siku ambayo ilikuwa ni siku nzuri na siku inayofurahisha, siku ambayo ilikuwa wananchi hawaamini kinachotokea kwamba je, timu yao ni nzuri baada ya kuondoka Nabi pamoja na Mayele pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwepo, lakini kumbe kocha aliyekuja ameonyesha kwamba bado anaendeleza moto ule ule, wanasema moto ule ule unaendelea. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO katika FABIDIGO TV. Ya, habari ni kwamba baada ya kuonekana kwamba Yanga Sports Football Club wameondokewa na kocha mkuu waliozoeleka na aliyowapa ubingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu wa NBC. Sasa watu wakawa na hoji na kuhojiana kwamba ni vipi, yani kwamba Yanga ataonesha vipi mpira, na vile vile ikionekana kwamba Yanga siku yao ni kwamba hawachezi vizuri na kuwa na wanafungwa miaka mingi, lakini jana wameonesha ukubwa, goli lililofungwa na mchezaji ambaye anaitwa Musonda. Musonda akafanya mambo ambayo watu waweze kuamini kwamba ni goli gani hilo. Goli la Musonda lafanana na goli la Didier Drogba. Didier Drogba kipindi hicho anacheza Chelsea, akiwepo kocha wao ambaye anajiita Special One waliyekuwa anaitwa Morinho. Didier Drogba goli aliyofunga Musonda ni goli zuri ambalo limeifungwa na wachezaji wakubwa kama vile akina Ronaldinho Gaucho, wakina Ronaldo na wachezaji akina Suarez, Messi pamoja na wachezaji wengi sana. Lakini yote kwa yote tunamuongelea jinsi gani Musonda alivyokuwa amecheza kipindi cha kwanza, maana kipindi cha kwanza mechi ya Yanga Sport Club walianzisha wachezaji fulani ambao ni wachezaji wengi sana, akiwemo Jonas Mkude, akiwemo Mdasili, akiwemo udogo Jonas, udogo Kibwana Shomari namba 2 pale Mwamnyeto kati, Kibabange na wachezaji wengi wakina Mkude na wachezaji wengi sana walionyesha kwamba kipindi cha kwanza walichangamka zaidi kuliko wale waliocheza kipindi cha pili. Mchezo ulikuwa safi, yani mchezo ulikuwa safi, wachezaji wa Yanga walichangamka sana kipindi cha kwanza na cha pili, walibadilishwa wachezaji wengine. Yanga tunavyoongelea kwamba Yanga jana wameondoka kifua mbele wakijivunia sana soka lililotandazwa katika pichi, yani kwamba kocha wao wa Yanga aliongea kabla ya mchezo kwamba anachotaka ni kuonesha mchezo uwanjani. Kweli Afrika Kusini wanaenda kusimulia kupitia Kaizer Chiefs, japo huo mpira Kaizer Chiefs huko yani Afrika Kusini waliona kupitia DStv. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO.
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
FABIDIGO TV.